Mtazamaji wa Global TV, tupo na mmoja wa washiriki ambaye na yeye ameingia katika mashindano haya. Yeye atatuambia jina lake na atatueleza nini hasa kilichompelekea yeye kupenda kushiriki katika mashindano haya. Habari yako kaka?
Salama salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdul Adam Molel.
Kitu gani ambacho kimekufanya wewe ushiriki mashindano haya?
Mi na passion na kupenda magari. Kwa hiyo napenda since nikiwa mdogo, kwa nishafanya mara nyingi, kwa hiyo ikija event kama hii siwezi kukosa kuhudhuria.
Ni mara yako ya ngapi kushiriki?
Ni mara actually event zote kwanza tumeanza mara ya sita, si kuna za Kenya tunafanyaga hizi hapa. Kwanza hii event imeanza, nimeanza kushiriki mpaka leo.
Ulishawahi kushinda?
Ndio, nishaikuwa mshindi wa kwanza na mshindi wa pili.
Okay. Nini hasa ambacho wewe kwako ni changamoto unapokuwa katika haya mashindano?
Changamoto, kwanza tunashukuru tumeendelea sasa hivi kuanzia tulipotoka mpaka sasa hivi tulipofika, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu industry ya wapenda magari wengi tuna struggle kupata this kind of event.
Naitwa Godwin Adon Limo, ni mmoja wa mkaguzi wa mbio hizi za magari ya drag race na ni mmoja kati ya wadau wa muda mrefu katika tamthilia hii ya racing. Kwa hiyo changamoto yetu kubwa sisi ni sehemu ya kuchezea mchezo kidogo inatupa tabu sana. Kwa hiyo tungeomba labda kama serikali tusaidie labda eneo ambalo kidogo liko salama, na kama umeona jinsi crowd inavyokuwa hapa, tunapata sana tabu kucontrol watu, kuzuia inakuwa pia ni shida sana. Na ukiangalia huu mchezo ni mchezo ambao unaanza kukua na vijana wengi wanaupenda. Tunajaribu kupunguza watu kwenda kucheza mtaani, tuwakusanye pamoja, tufanye kama mchezo ambao tunajumuika kwa pamoja, ila changamoto tunayoipata ni eneo kidogo linakuwa na utata kama jinsi unavyoona crowd inavyokuwa.
Vipi kuhusiana na ushiriki wa wanawake katika mashindano haya?
Ushiriki wa wanawake mpaka dakika hii tuna mwanamke mmoja mshiriki, na pia wako wengi pia wanaweza kushiriki na wanapenda kujua, na hata pia wamekuja hapa lakini hawajaja kushiriki, wamekuja kuona na wana hamu ya kushiriki.
Ya, mimi naitwa Allen Chehaga, mratibu wa DARTT Drag Race. Huu ni mchezo ambao ni kwa msimu tuseme ni msimu wa pili, lakini mara ya nne, na ni kwa mara ya kwanza mchezo huu ukifanyika kihalali nchini kwetu Tanzania. Ni mchezo ambao ni maarufu Afrika Mashariki na ulimwenguni kote sana, lakini sisi tumehamasika. Of course wanasema uweze jinsi gani ya kugeuza passion yako iweze pia kuwa biashara, lakini tumehamasika kwamba mchezo huu ya vijana madereva wanaopenda magari, lakini kujifunza skills mbalimbali za kuweza kuhimili chombo cha moto. Mashindano haya ni makubwa sana kama wanavyosema Afrika Mashariki, wenzetu Kenya wako mbali, tunaachana na Uganda, lakini kwa Tanzania tumekuwa nyuma kwamba hajawahi kuwa legal, yani hajawahi kuwa kufanyika katika mazingira kama haya ambayo serikali ikayatambua kiuhalali. Kwa hiyo tunashukuru mwanzo mzuri, lakini tunatumia madarajani Kigamboni kwa sababu mchezo huu unataka eneo lililonyooka lisilopungua mita 500. Kwa kupata eneo kama eneo la Kigamboni na limeanza kuwa eneo sahihi kwa wakati huu. Madereva kwa sasa hivi hatuna zawadi kubwa za pesa na kuwapatia, kwa maana kama mchezo huu bado haujaanza kupata wadhamini, licha ya kuona kwamba una wapenzi wengi na wafuasi wengi. Kilichopo wengi wanakuja kwa ajili ya pride, na kuna tuzo maalum mtaziona baada ya shughuli kukamilika. Tunapotia tuzo tunasema pride kwamba ziko very emotional, zina touch watu, na kuna watu wengine ambao mtu anashindwa leo, akitoka hapo utashangaa anaenda kuuza gari yake kutafuta gari nyingine. Lakini pia inatangaza magereji mbalimbali, kwani magereji yanashindana. Bingwa anayeshinda hapa, ina maana gereji yake ndio imefanikiwa kufanya kazi nzuri kuandaa gari sahihi kwa ajili ya mashindano ya leo. Ukiachilia hilo, mchezo huu pia tumefurahi kwamba hata wanawake kuna mama mmoja anashiriki, lakini anatoka Myanmar, sio Mtanzania. Kwa hiyo tunahamasisha mabinti wakina mama Tanzania kuweza kujitokeza. Mchezo huu ni wa wote, wakina mama na baba, mabinti, wakina dada waweze kuhudhuria. Na kuna vijana wengi, ingawa watasema kidogo ni wachache, kama nilivyosema, tunalenga hasa kuibua vipaji. Kwa safari hii mara ya nne tumepata ugeni kutoka Arusha, vijana Arusha wasiopungua 8 wamekuja kushiriki, na wageni pia kutoka Kenya wametutembelea, ambao wametuahidi kwamba mwezi wa 12 katika kilele cha ubingwa wa mwaka huu wa 2024 Tarehe 8 Disemba hapo hapa Kigamboni watakuja nao Wakenya kuweza kushiriki vile vile. Kwa hiyo kiufupi ni mchezo mpya, tunahamasisha watu wengi waweze kujitokeza, na mkaweza mkajionea, unapendwa na una wafuasi wengi zaidi.
Wanakimbia kilomita ngapi?
Kilomita kweli kama nilivyosema, wanasema ni quarter mile ambayo sio mita 500, ni eneo fupi tu, na tunaangalia hapa tunasema DTT ni Da Time Trials Drag Race, meaning kwamba tunaangalia anayemaliza kwa muda mfupi zaidi. Kwa hiyo wanakwenda wawili round tofauti tofauti, na msimu huu tumepata magari yasiyopungua 40. Kwa hiyo kila mmoja hapa anakwenda katika grupu ambalo amewekwa, anakimbia sio chini ya mara tatu, alafu ule muda wake bora ndio unaochukuliwa. Kwa hiyo bingwa wa leo ina maana ameweza kuwashinda wengine kwa kukimbia muda mfupi zaidi, na ametumia sekunde ngapi kukamilisha hizo mita 500. Ndio maana nzima ya huu mchezo ulivyo.
Nini matarajio yenu baada ya hii litakapokuja lingine, na mnatarajia kuongeza yani urefu zaidi wa mashindano haya au mnabakia kilomita hizo ambazo wanakimbia?
Kwa kweli sisi kile chetu kikubwa ni serikali kuweza kutupatia eneo mbadala, na wenzetu ambao unakuta mtu ambao wameendelea wana viwanja vya ndege vingine ambavyo havitumiki wanavyovitumia zaidi, au wana maeneo maalum hata watu wanalipa kiingilio kuingia, umeona, lakini hapa inakuwa ni bure tu. Kwa kiufupi sisi tunaomba serikali iweze kutambua mchezo wa drag race kama mchezo mwingine, na una wafuasi na wapenzi wengi, ingawa ni mchezo ambao pia una hatari. Tahadhari kubwa tunazingatia. Kama leo madereva wote kabla ya kushiriki walipimwa level ya alcohol, kama wametumia kilevi chochote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.